A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa na mizani popote mlipo. Leo siku ya Jumapili Julai 27, 2025 tutakuletea taarifa zinazoelezea yale yanayopita katika ukanda wa Gaza ambapo Wafalastini bado wanaendelea kuwa katika madhila makubwa na mauaji ya kutisha. Miongoni mwa njia zinazotumiwa na Mayahudi ama Mazayuni katika kuwaua Falastini ni pamoja na kushadidisha mbinyo wa ukosefu wa chakula katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo linapelekea maelfu ya Wafalestina kuuawa kila siku. Halikadhalika, taarifa ya leo ambayo imeelezwa kama kiini macho tu kwamba Israel imesitisha vita kwa muda katika ukanda wa Gaza ili kufanya kile ilichokiita kuwa kuwasilisha baadhi ya misaada kwa Wafalestini ambao wako katika madhila makubwa zaidi. Katika hali hiyo, Irani nayo imetoa onyo kali kwa Israel juu ya mpango wa Israel wa kuifuta Falastini katika ramani ya dunia. Na wakati huo huo, gazeti la Haaretz linasema kuwa Israel imeua watoto 1,000 katika mwezi Juni, mwezi uliopita pekee, na halikadhalika mauaji kwa kutumia mabomu na maroketi kutoka ndege za Israel wakati huo bado yakiendelea. Jeshi la Israel limesema siku ya Jumapili hii leo tarehe 27 2025 limetangaza kusimamisha mauaji ya kiholela katika maeneo matatu ya Gaza yenye idadi kubwa ya wakazi kama sehemu ya mfululizo wa hatua zilizoanzishwa kufuatia wasiwasi wa mataifa kuhusu kuongezeka kwa baa la njaa na vifo vitokanavyo na njaa na mauaji yenye lengo la kumaliza kizazi cha Wafalastini. Pichani unashuhudia Wafalastini katika eneo la Khan Yunis huko ukanda wa Gaza wakiwa katika kuhangaika huku na kule kutafuta mahala salama kujitafutia kipande cha mkate chini ya tishio la umauti wa wakati wowote kutoka kwa Wazayuni, huku wakibeba baadhi ya misaada kidogo walioipata. Jeshi la Israeli limesema litasitisha mashambulio kwa kipindi cha saa 10 kwa siku katika maeneo ya Gaza City, Deir al-Balah na Masawi ili kutoa nafasi kwa kile Israeli inachokiita hatua za kuongeza misaada ya kibinadamu kwenye maeneo hayo yanayokaliwa na watu wengi. Zaidi ya mashirika 100 ya misaada yametahadharisha kuhusu njaa inayoenea Gaza na wimbi kubwa la kimataifa la ukosoaji kwa Israeli limeongezeka katika siku za hivi karibuni kufuatia picha zinazoonyesha watoto wanavyohangaika katika madhila yanayotokana na baa la njaa katika ukanda huo wa Gaza kufuatia mashambulizi ya jeshi la Israeli. Jeshi la Israeli limeongeza kusema kuwa litatenga njia salama za kuingiza msaada kwenye ukanda wa Gaza, lakini pia limedondosha chakula kwa kutumia ndege ikiwemo unga, sukari na vyakula vya makopo. Picha unayoshuhudia inaonyesha moshi ukifuka kufuatia mashambulizi ya kinyama ya askari wa Kizayuni wa Israel katika ukanda wa Gaza katika kampeni maalum ya kukisambaratisha na kukimaliza kabisa kizazi cha Wafalastini katika ukanda wa Gaza. Kwa miezi sasa, wataalamu wa chakula wamekuwa wakitahadharisha juu ya kitisho cha njaa huko Gaza ambako Israeli imezuia msaada kuingizwa ikitoa sababu kubwa kwamba Hamas imekuwa ikitoa misaada inayoingizwa Gaza na kuimarisha utawala wake. Hata hivyo, Israeli haikutoa ushahidi wa madai yake hayo. Utawala wa Israeli umekosolewa ikiwemo hata mataifa washirika wake wa karibu ambao wanaishinikiza ikomeshe vita vyake na mauaji na janga la kibinadamu linalosababishwa na mbinyo na mzingiro wa Israeli kwa taifa la Falastini. Picha zinazoonyesha watoto waliokondeana na kudhoofika kwa utapiamlo. Picha hizo zinaonyesha ni kwa kiasi gani Gaza imeathirika na hasa watoto wadogo ambao wamebaki mbavu tupu, huku kila siku makumi ya watoto wakifa kwa njaa. Ripoti nyingine zimeeleza kwamba malori ya misaada yameanza kuonekana kuingia katika ukanda wa Gaza kutoka Misri leo siku ya Jumapili, Julai 27. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba malori yanayovuka mpaka wa Rafah hayawezi kuingia moja kwa moja katika ukanda wa Gaza Kwa sababu upande wa Falastini wa mpaka huo ulizingirwa tayari na jeshi la Israel toka mwaka jana ili kuzuia kuingizwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Kwa maana hiyo, malori yanatakiwa kuzunguka kilomita chache hadi kivuko cha Kerem Shalom ambako kinadhibitiwa na Israel, ambako ukaguzi mkubwa unafanyika kabla ya malori kuruhusiwa kuingia kusini mwa Gaza. Wakati huo huo, serikali ya ukanda wa Gaza imetoa wito kwa mataifa yote duniani kuchukua hatua yenye shabaha ya kuvunja mara moja mzingiro katika eneo la ukanda huo wa Palestine kwa kufungua mipaka kwa kudumu na kuingiza misaada ya dharura, hasa unga, maziwa ya watoto wachanga kwa ajili ya watu zaidi ya milioni 2.4 milioni walioko chini ya mzingiro mkali wa wauaji wa Kizayuni wakisimamiwa kutekeleza unyama huo na utawala katili wa Israel. Taarifa hiyo imethibitisha kuwa kufikia saa 9 alasiri siku ya Alhamis Julai 24 hakukuwepo lori hata moja la msaada lililoruhusiwa kuingia Gaza, hali iliyoyaweka rehani maisha ya watu zaidi ya milioni 2 kutokana na njaa, hatari ya kusambaa magonjwa ya kuambukiza, kipindupindu, utapiamlo, vifo na hali ya mateso ya kikatili, kuhuzunisha na kutisha. Ofisi ya habari ya serikali ya Gaza inayotawaliwa na Hamas imeeleza kuwa hali hiyo imetokea kufuatia kufungwa mipaka yote na jeshi la Israel kwa siku 145 mfululizo, pamoja na kuzuia kwa makusudi kuingia kwa maziwa ya watoto wachanga na misaada mingine ya kibinadamu kama chakula, dawa, maji na huduma zinginezo muhimu za kibinadamu. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Gaza inahitaji kwa haraka zaidi ya magunia 500,000 ya unga kila wiki ili kuepusha vifo vinavyotokana na njaa. Pamoja na hayo, serikali ya Gaza inayoongozwa na Hamas imewataka waandishi wa habari kuandika taarifa zilizo sahihi na kuhakikisha wanapata taarifa kutoka vyanzo rasmi ili kuonyesha taswira ya hali halisi inayoendelea Gaza. Wakati hali ya Gaza ikizidi kuwa mbaya zaidi kila uchao, maandamano yameibuka katika maeneo mbalimbali kote duniani kulaani mzingiro wa kibinadamu unaowekwa na Israel dhidi ya Gaza, ambapo raia wa Falastini wanapoteza maisha kutokana na mashambulizi ya kijeshi au njaa inayosababishwa na ukosefu wa bidhaa muhimu. Picha ya kusikitisha na kuhuzunisha kama unavyoangalia zinaonyesha utapiamlo na nyinginezo kama hizo zimekuwa zikienea kila siku duniani, lakini utawala wa Kizayuni haujali kutokana na kutochukuliwa hatua yoyote na jamii ya kimataifa ikiungwa mkono na Marekani. Toka utawala wa Kizayuni ulipoanzisha mauaji ya kimbari dhidi ya Wafalastini wa Gaza mnamo Oktoba 7, 2023, zaidi ya Wafalastini 59,000 wameuawa shahidi, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Wakati huo huo, mnamo siku ya Jumamosi Julai 25, gazeti mojawapo la Israel la Haaretz limechapisha taarifa inayoeleza kuwa Israel ama majeshi ya Kizayuni ya Israel yameua zaidi ya watoto 1,000 wa Kifalastini katika mwezi wa Juni pekee. Gazeti hilo la Kizayuni la Haaretz limekiri jana siku ya Jumamosi Julai 26 kwamba jeshi la utawala huo liliua watoto 1,000 katika mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza mwezi uliopita wa Juni pekee. Kwa upande mwingine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema katika hotuba yake kwa njia ya video katika Baraza Kuu la Amnesty International kwamba hakuna kinachoweza kuhalalisha milipuko, vifo na uharibifu huko Gaza tangu vita hivyo vilipoanza. Takwimu za hivi karibuni zilizotolewa na Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa karibu watu nusu milioni wanakabiliwa na viwango vya juu kabisa vya njaa. Mashirika ya misaada yameripoti kuwa zaidi ya Wafalestina 100, watoto wakiwa ndio waathirika wakuu, wamefariki dunia kwa njaa katika wiki chache zilizopita, huku hospitali zikishindwa kutoa huduma kwa maelfu ya watoto wenye utapiamlo. Wakati hayo yakijiri, jana siku ya Jumamosi Julai 26, Irani imeonya kuhusu mpango wa Israeli wa kuifuta Falastini na kutaka hatua za haraka zichukuliwe kukomesha mzingiro wa Gaza. Waziri wa mambo ya kigeni wa Irani ameonya kuwa Israeli inalenga kuifuta Falastini kama taifa na utambulisho Na ametaka hatua za haraka za jamii ya kimataifa zichukuliwe kuondoa mzingiro mkali wa Israel ambao umeisukuma Gaza katika hali ya maangamizi ya kibinadamu. Abbas Araghchi alitoa kauli hiyo siku ya Ijumaa katika mazungumzo ya simu na mwanamfalme wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud. Waziri huyo wa Iran amesisitiza umuhimu wa kutumiwa uwezo wote uliopo ukiwemo Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC na taasisi nyingine za kimataifa ili kumaliza mzingiro, kufikisha misaada ya kibinadamu na kukomesha mauaji ya kimbari yanayoendelezwa na utawala wa Kizayuni wa Israel katika ardhi za Falastini zinazokaliwa kwa mabavu. Ameongeza kuwa Gaza inakabiliwa na hali ya janga kubwa kutokana na kuongezeka kwa ukatili wa utawala wa Kizayuni, hasa katika kuzuia chakula, dawa na kuwanyima watu walioko chini ya mzingiro huo maji, chakula na dawa ili kuweza kurahisisha vifo vyao. Araghchi amesisitiza kuwa hatua kali inayofanyika sambamba na mauaji ya kimbari ya Gaza ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu katika Ukingo wa Magharibi. Inaonyesha nia mbaya ya Wazayuni ya kuifuta kabisa Palestina katika ardhi ya taifa lao na utambulisho wao na uhuru katika nchi yao. Hizi ndizo taarifa zinazoendelea huko Gaza kwa hivi sasa, ambapo Israel imejaribu kutoa tamko ambalo ni lakini macho tu kwamba watatoa nafasi ya kusimamisha vita katika kila siku kwa muda wa masaa 10 ili kuruhusu misaada ya kibinadamu kuweza kuwafikia Wafalastini ambao wamo katika mahitaji makubwa na katika hali mbaya ya kiafya. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani na usalama kwa ajili ya Wafalastini, uokovu kwa ajili ya Falastini, ili waweze kupata haki yao na waweze kupata nchi yao na waweze kufaidi maisha ya uhuru na salama katika ardhi yao wao wenyewe. Kwa wale Waislamu tusisahau kusoma Suratul Fil na kadhalika Suratul Lahab, Tabbat Yada, kila siku, kila baada ya swala, swala zetu za mchana na swala zetu za usiku na katika mkusanyiko wowote, ili kuwaombea Wafalastini. Na baada ya kusoma sura hizo tumuombe Mwenyezi Mungu awapelekee jambo la kuwashughulisha wale wanaopanga njama za kuwadhulumu na kuwaangamiza Wafalastini na wanaokalia kwa nguvu nyumba takatifu ambayo ni kibla cha kwanza cha Waislamu, Masjidul Aqsa, ili Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivyo Wafalastini na Waislamu kote duniani wapate fursa na uhalali na wepesi wa kuweza kuzuru msikiti huo na kuswali ndani yake kama ilivyo maagizo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.